Kulikuwa na maneno kwamba inawezekana huyu jamaa asisaini kandarasi jipya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Wacha nikwambie kwamba ndani ya kikosi cha Young Africa, kumradhi. Ndani ya kikosi cha Young Africa, wacha nikwambie kwamba kama ulijua kwamba hatosaini, wacha nikwambie kwamba ulikosea sana, kwa sababu jamaa ameongeza contract. Si mwingine bali ni Duke Oga Abuya ambaye yeye ameongeza mkataba wa kuendelea kudumu ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka mwaka 2027. Duke Oga Abuya alisign contract ya mwaka mmoja tu ndani ya kikosi cha Young Africans mara baada ya kocha mpya Romain Folz kuja kupitia ratiba, na vitu vyote, maanake vimeeleza kwamba amevutiwa na kiwango chake na kusema kuna kile sababu ya huyu jamaa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africa. Of course atakuwa ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka mwaka 2027 na kufanya idadi ya wachezaji wa Young Africans waliongeza mkataba kufikia watatu, kwa maana namzungumzia Duke Oga Abuya, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas pamoja na Dennis Nkane, kumradhi ni wanne. Wakati ambapo Young Africans wamemtambulisha Ninju, wamemtambulisha Abubakari, wamemtambulisha Chikola Offlame, Rasan Kouma pamoja na mchezaji Mbala Musa Conte. Hao ni wachezaji ambao Young Africans wamewatambulisha, na kama walijua Duke Oga Abuya ataondoka, wacha mimi nikupe pole. Chuma bado kipo sana pale na tusubiri kuona ni yapi ambayo atayafanya chini ya Romain Folz, kwa sababu kila kitu sasa unaweza ukawa unaona jinsi ambavyo kinaenda kama ambavyo kilivyopangiliwa. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi bwana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zitakapokuwa zinapandishwa hapa. Asante and bye bye. Hii ni Kanyasi Digital.